I mean, mchezo wa mpira wa miguu sometimes watafsiriwa kirahisi sana.
Ndio.
Usiruhusu mpira uingie kwenye wavu wako, alafu kwenye wavu wa timu pinzani mpira inabidi uingie mara nyingi iwezekanavyo. Kwa hiyo hiyo yote ni tafsiri tu ya kawaida tu, ili ushinde mechi uwe na faida zaidi, maana yake inabidi uweke mpira wavuni kwa mpinzani mara nyingi kuliko anavyoweka kwako. Na kwa Simba jana, maana yake walishindwa tayari, wameingia uwanjani wana deni la magoli mawili. Kwa kianzio walihitaji kwanza magoli mawili bila kuruhusu wavu kutikisika, and then waangalie wanalipata la tatu ndani ya normal time ya dakika 90 ama wataenda extra time. Lakini haikuwa hivyo, maana yake walifunga goli moja, Berkane pia akafunga goli lingine. Nafikiri Fadlu Davids,
Ndio.
na mara nyingi huwa anapenda kuongea huu msemo, hakuna kocha yoyote ambaye anaweza kucontrol matokeo. Kocha ana control performance tu. Kwa hiyo Fadlu Davids alikochi timu kupata ushindi. Kinachotokea uwanjani hana control nacho, kwa sababu yeye haingii uwanjani, hawezi kupiga shuti, hawezi kupiga kichwa, hawezi kufanya nini. Lakini jinsi alivyoiseti timu yake kiulinzi na kwenye wakiwa na mpira, bila mpira na akiwa na mpira, nafikiri kila kitu kilikuwa perfect. Jinsi walivyokuwa na press kuanzia juu, nilipenda utaratibu wao wa kuweka pressure kwenye mpira. Simba walichagua maeneo sahihi wapi wanapoenda kuweka pressure kwenye mpira. Walimruhusu golikipa Berkane na masenta baki kuwa na mpira, lakini waliwanyima option za kupasia katikati ya kiwanja wakiwa wanawatafuta target yao, especially Kamara pamoja na Rabilo. Yani ndio maana mipira ambayo waliigusa Kamara na Rabil mara chache, na hiyo mipira waliogusa kiasi fulani ilikuwa inaenda kupelekea matatizo kwa Simba. Kwa Simba walihakikisha kabisa Dayo na mwenzako mnaweza mkawa na mpira mguuni na golikipa, lakini hamtokuwa na option ya kupasia zile short passing. Option pekee ni kupiga mipira mirefu ambayo Shamu pamoja na Shemalon watakuwa na iwini, kwa sababu mara nyingi sana namba 9 wa Berkane alikuwa anajikuta yuko peke yake mbele, kwa sababu kuna namna kama vile Berkane walikuwa na watatu nyuma, watano katikati na wawili mbele, kama walikuwa wanabaki watu wawili tu. Sometimes anaongezeka na winga mwingine wanakuwa watatu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Simba kushinda mipambano yao nyuma kwa kutokana na idadi ya wachezaji wa Berkane. Lakini la pili Simba walikuwa wanaifanya ni wachezaji ambao ni dribblers, mara nyingi walikuwa wanawatafuta maeneo sahihi, na nafikiri ndio ilikuwa msingi mzuri huo kwa Simba. Pengine kuna nyakati nilikuwa nafikiria inawezekana red card ilikuwa imeondoa iko kitu, lakini kuna muda nilikuwa nafikiria pengine inaweza ikafika stage Fadlu atamtoa au anakumuingiza Kibu awe na dribblers watatu. Nafikiri Berkane walikuwa wana struggle sana na wachezaji wa Simba wanao dribble kuliko passers. Nafikiri licha ya kwamba Ngoma alikuwa anakamilisha pasi sijui nini, lakini Berkane walikuwa comfortable Simba wakiwa na pass kuliko Simba wakiwa na mpira mtu anatembea nao. Na ndio maana Mutale na Mpanzu walikuwa wanawapa tabu. Hata movement za Mukwala zilikuwa zinawapa tabu, jinsi anavyokwenda wide, anachukua mpira, anakwenda wapi, kidogo zilikuwa zinawafanya wanakuwa uncomfortable uwanjani kuliko wakiona mtu anapasia mpira kwa sababu walikuwa very compact, yani hawapo nyuma sana wala hawapo mbele sana. Mechi ya kwanza tulikuwa tunaona jinsi walivyokuwa wanawapress Simba, lakini mechi ya jana unawaona kabisa masenta baki wa Simba mnaweza mkaa na mpira wenyewe wanaweka block fulani hivi, kuna muda wanakuwa chini, kuna muda wanakuwa ndani. Kwa hiyo wanakuwa low mid, mid low, pale pale tu wanacheza kulingana na position ya mpira, mpinzani yuko wapi na space yuko wapi. Wakiona kuna space kubwa iko nyuma yao wanashuka chini, wakiona kuna space yani wamewaachia sana Simba mbele, wanasogea tena juu kuisqueeze ile ili Simba wasiwe comfortable. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba wenyewe kitu sahihi walichokuwa wanakifanya ni kuwatafuta wachezaji wao wanaweza kudribble mpira maeneo hatarishi. Kwa wakiwa nyuma ya Kamara na Labil, unamwona Mpanzu na Mutale pale ndo wanakuwa alive, wanapata mipira maeneo haya nyuma ya safu ya kiungo ya Berkane, and then wanaanza kudribble, au muda mwingine wanaanzia pembeni afu wanaingia ndani tena kwenda kudribble. Kwa hiyo nafikiri silaha kubwa ya Simba pengine wangekuwa na dribbler mwingine watatu uwanjani, pengine ingedisturb kabisa muundo mzima wa ulinzi, kwa sababu hichi ninachoamini mimi, sijui kwa wenzangu, mtu akiwa ameweka shape yake nzuri ya ulinzi, kwangu mimi ukiwa na passers haikupi faida zaidi kuliko ukiwa na dribblers. Yaani mtu anayepasia zaidi ukiwa nao wengi, nafikiri hawatakupa faida sana, kwa sababu mtu akishaweka block yake yuko compact hivi, Ukiwa unapasia, kwa sababu ukiwa unapasia lazima ujue space iko wapi na nani unampasia.
Tena haswa na pitch ndogo kama ya Amani.
Yes, hasa na pitch ikiwa ndogo. Kwa ukiwa na dribblers, kwa sababu akiwa na mpira kama akimchukua mmoja hivi anasababisha na mwingine aje. Kwa space inafunguka sehemu nyingine. Na ndio maana Mutale na Mpanzu walikuwa wakiwa na mpira hivi, unaona Berkane either watacheza foul ama itaenda kupelekea labda shambulizi ambalo ni hatari. Kwa isinge, ndio maana naamini isingekuwa kadi nyekundu, kulikuwa na namna yoyote Fadlu nilikuwa naamini anafikiria au anjoo pembeni ama hata atoe kiungo mmojawapo alafu ingia Kibu, uwe na dribblers watatu uwanjani nyuma ya mshambuliaji mmoja, nafikiri ingeweza kuwapa tabu zaidi. Kwa nafikiri kwa Fadlu alitengeneza kila kitu cha usahihi. Simba walikuwa na win duels vizuri, mipambano yao. Nafikiri hapo ulikuwa unaona 16-13. Ukienda mechi ya kwanza Berkane walishinda mipambano mingi sana kuliko Simba, lakini Simba sasa hivi wamewakaribia hata Berkane, yani wamepoteza mipambano mitatu tu, yani wamezidiwa mitatu, 16-13. Kwa hiyo walikuwa wanashinda mipambano yao vizuri, walikuwa wanaweka pressure vizuri kwenye mpira, walikuwa wanawatafuta dribblers wao sehemu ambazo ni hatarishi, nafasi pia walitengeneza. Kwa hiyo ukiweka kwenye upande wa benchi la ufundi, especially head coach, mimi siamini kama kuna kingine ambacho Fadlu angeweza kufanya. Nilipenda hata tactical substitution yake. Kuna mtu Twitter aliniuliza, lakini niliona maelezo atakuwa mengi, sababu ya kuingia kwa Valentino Nouma. I mean, kuingia kwake nilikuwa najua ataenda kucheza kabisa kama fullback passe, lakini alichokifanya Fadlu, nakumbuka kwa mashabiki wanaofuatilia EPL, exact alichokifanya Enzo Maresca dhidi ya Newcastle. Substitution aliyofanya Chelsea nao walikuwa pungufu. Alichokifanya Fadlu ndio exact alichokifanyaga Enzo Maresca. Nyuma katikati pale alibaki Shamu, afu kulia kwake na kushoto kuna Kapombe na Numa. Maanake ni watu watatu nyuma, lakini wakiwa na mpira wale ni kwa sababu ni fullback passe, maanake wanaweza wakakeri mpira wakatembea nao mpaka kufikia kwenye midfield. Wakiupoteza wanarudi wanakuwa kama back three. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana kuwapa, kwa sababu Simba bado walikuwa wanahitaji kufunga goli. Kwa mfano ile kadi nyekundu ingetokea wakati Simba bado anaongoza 3, pengine hey, twendeni nyuma tukakae nyuma wote, yani nifanye defensive substitution kabisa. Lakini alifanya substitution moja ya kufanya Simba iwe na balance nzuri wakiwa ni possession, lakini mbili, hata wakiupoteza mpira bado wanakuwa na idadi nzuri kwenye kuzuia. Kwa Fadlu point of view, kwangu mimi siamini kama ana deni in terms of kuiandaa timu, lakini kinachotokea uwanjani inategemea na mpinzani. I mean, Berkane box defending yao ilikuwa nzuri, kwenye penalty box walizuia vizuri, ukiacha ile ya Mutale na Kapombe, lakini nyingi sana walizuia vizuri. Mipira ya juu ile Dayo alikuwa kwake ni kama vile chakula, nafikiri alikuwa anaipenda, especially kipindi cha pili. Kuna muda Simba baada ya kuingia na Ateba wakaendelea kupiga mipira ya juu. Kwangu mimi sikuona common sense ya kufanya vile, kwa sababu tayari umeshaona Dayo ndo mipira anayoipenda, ni powerful, mrefu, afu bado tena unaipeleka mipira ya juu. Kwake yeye ilikuwa ni kama chakula. Na inawezekana ndo alikuwa anasema please please pigeni mipira mirefu, na kweli akawa analetewa. Kwa kwake ikawa easy kabisa. And then second ball akichukua Rabil ana taa haraka, kwa sababu anajua nyinyi mna mchezaji mmoja pungufu jinsi anavyocheza. Hata Berkane hesabu zao zilikuwa ni kulinda kile walichokuwa nacho mkononi. Unaona tu kuanzia dakika ya kwanza unaona Berkane nini wanachokitafuta, kwamba hatutakuja kukabia juu, hatutataka kupishana nyinyi, tutakaa sana nyuma, tutameza mashambulizi and then tutakuwa tunaangalia counter attack tunazipataje. Na ndio maana wamegusa mara nyingi mipira kwenye penalty box ya Simba, walitengeneza chances ambazo baadhi ya saves zilikuwa nzuri ya Kamara nafikiri. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba waliongoza kwenye possession, waliongoza kwenye namba ya passes, sijui walipress vizuri, walifanya nini, lakini Berkane across mchezo mzima walikuwa threat. Ukimchukua sasa hivi mshabiki wa Simba umwambie unaamini kwamba ile mechi ingeweza kuisha kabisa bila Berkane kufunga goli, I mean, kwa jinsi walivyokuwa wanacheza walikuwa wanaona kabisa Simba angeweza kufunga la pili, pengine angeweza kufunga la tatu, lakini bado goli moja ya Berkane ulikuwa unaliona kuna sehemu linatokea. Yaani kuna namna tu kwamba ni kuna dakika kadhaa 5 6 walikuwa ni wanabadilisha hivi screw kidogo, unaona kabisa ni wanaenda kuuliza maswali magumu. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inacheza a final wanapotakiwa kucheza. Yes, utaongea mambo mengine ya refa ya nini ya nini, lakini Berkane walikuwa wanajua exactly nini wanachokifanya uwanjani, kwamba waache wawe na mpira. Je, tunaweza tukawapa madhara pale ambapo kunatokea turnover?
Tunaweza tukawapa madhara kwenye mipira iliyokufa, tunaweza tukawaletea shida pengine tukiwa press kidogo kuanzia katikati afu tukaenda sisi kushambulia. Kwa walikuwa wanajua kabisa plan yao ni nini, ni kuvumilia shida uwanjani and then kuangalia wapi wenyewe watakapopata nafasi ya kufunga waitu, kwa sababu walikuwa wanajua goli moja tu wakifunga, yani kwa hali ya kawaida morali yote ya mpinzani inashuka, kwa sababu yani akifunga goli moja Simba inabidi wafunge matatu zaidi. Kwa hiyo unaona ugumu unapokuja. Kwa hiyo nafikiri Berkane nao walikuwa wamecheza mechi ambayo ni very smart.
Berkane walicheza mechi very smart.
Smart.
Unasemaje na wewe upande wako Nasir Halfan?
Simba wamecheza game nzuri kimkakati na yes na kimbinu, na hata kujitoa kwa wachezaji wao imeonekana.
Kimkakati.
Huwezi ukawa na deni juu ya kujitoa kwao, hususan kwenye hii mechi ya pili ambayo imechezwa jana. Lakini nafikiri sehemu ambayo imewaangusha Simba ni quality, hususan kwenye eneo lao la mbele. Wana wachezaji wachache ambao wenye uwezo wa kufanya kitu. Kwenye hatua kama hii ya fainali unaenda kukutana na mpinzani ambaye amekamilika. Unahitaji na wewe kuwa na wachezaji ambao wamejikamilisha kwenye eneo muhimu kama eneo la mbele. Nafikiri quality ya eneo la mbele kwa Simba haipo kwenye level ya kwenda kupambana na timu kama Berkane. Naamini kuna upungufu mahala, wana upungufu wa wachezaji ambao wenye uthubutu wa kufanya vitu. Wanao mchezaji mmoja mmoja ambao unaweza kuwahesabu, mfano kama Mpanzu ulikuwa unaona hiyo jana, na uzuri hapa katikati ameibuka Mutale, naye anaonyesha hiyo threat. Lakini wengine walobaki wote kwenye open play huwezi kuona madhara yao moja kwa moja. Sasa kwenye hatua kama hii haitakii kuwa hivyo, inatakiwa kuwa na eneo la ushambuliaji lote ambalo lenye uwezo wa kupeleka hatari kwenye lango la mpinzani. Imagine vyovyote ambavyo watu watataka kuzungumza, lakini Simba kwa zaidi ya dakika 190 amepiga shot on target moja peke yake. Kwa zaidi ya dakika zaidi ya 190 Simba amepiga shot on target moja peke yake.
Kweli?
Si game zote mbili.
Game zote mbili hapo
Shot on target moja peke yake. Kwa hiyo eneo zima la washambuliaji la Simba ni mchezaji mmoja tu ambaye amejaribu kupiga shot on target, ni Mutale peke yake. Sasa haiwezi kuwa namna hiyo, lazima muwe na wachezaji ambao wenye uwezo wa kumweka mpinzani kwenye pressure mara kwa mara. Lakini kama mnacheza mechi zaidi ya dakika 190 alafu shot on target inakuwa moja peke yake, hamwezi mkashinda mechi ngumu kwa mtindo wa namna hiyo, lazima ibadilike.